Mfalme wa nyika aliyejeruhiwa Simba Sport Club leo anaingia msituni kumsaka Azam FC katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ikiwa ni raundi ya pili, ambapo kwa sasa Simba Sport Club ndio wenyeji wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Tujikumbushe kidogo kwa mchezo wa raundi ya kwanza ambapo ilikuwa ni Azam dhidi ya Simba Sport Club, ambapo tulishuhudia klabu ya Azam FC ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa leo Simba ndo mwenyeji wa Azam FC, na kama unavyojua Simba kiwaga mwenyeji wa Azam, kitu gani kinachomtaga Azam FC? Sasa mchezo wetu utapigwa katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, na kama unavyojua Simba mchezo uliopita hivi juzi alikuwa akicheza dhidi ya Raja Casablanca, timu kutokea pale nchini Morocco, ambapo tulishuhudia Simba akipigwa mabao 3-0 katika mchezo huo wa klabu bingwa hapa barani Afrika. Sasa leo Ahmed Ally, semaji la CAF, alisema ya kwamba leo anakwenda kurudisha japo kidogo tu matumaini ya wana Simba. Je, itafanikiwa? Tukutane saa 1 pale katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, ambapo leo Simba atakuwa na kibarua dhidi ya Azam FC katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa upande wa Azam FC, kwa mechi za hivi karibuni hawajakuwa na ule mwendelezo mzuri, ila wanasema wamejiandaa vyema kuelekea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo atakuwa ni wageni wa Simba Sport Club. Je, tupe tathmini yako kuhusiana na mchezo huu. Je, nani atashinda? Nani atapata alama zote tatu muhimu? Kama unavyojua, alama tatu kwa Simba Sport Club ni muhimu, alama tatu kwa Azam ni muhimu. Kwa hivyo kama leo Simba asipoweza kupata alama tatu, aidha akifungwa, basi zile ndoto za ubingwa zitakuwa zimefifia.